Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mti uliokuwa umeangushwa na mvua iliyoambatana na upepo mkali miezi 5 iliyopita katika kijiji cha Nyang'holongo, kata ya Nanda, wilayani Mbogwe mkoani Geita, inadaiwa kuwa mti huo umeinuka wenyewe usiku wa manane, huku ukiwa umechipua majani mapya kuashiria umeanza maisha yake mapya. Tukio hilo ni la kushangaza, limewaibua watu kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya wilaya hii kwenda kushuhudia maajabu ya mti huo, huku familia inayomiliki mti huo ikishangazwa na tukio hilo, kwani baada ya mti huo kuanguka baadhi ya matawi yake waliyatumia katika shughuli mbalimbali ikiwemo kuni pamoja na kujengea nyumba. Diwani wa kata ya Nanda amewataka wananchi wa eneo hilo kuwa watulivu, kwani matukio kama hayo yamekuwa yakisikika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Tukio hili kweli nalifahamu toka lilivyoanza mwezi wa 4 mwaka huu. Mti huu uliangushwa na mvua ambayo iliibuka ikiwa na upepo mkubwa, ikawa umeangusha huu mti. Mti huu kweli ulikuwa umesimama na ulikuwa mzuri. Sasa ulivyoanguka umeendelea tu kukaa hivyo. Sasa kufikia tarehe 22 mwezi wa 9 tukashtukia sasa tunapata hizo taarifa kwamba jamani, mti umefanyaje? Umesimama. Sasa kweli tumekuja kushuhudia mti huu umesimama na kweli tukaona vile ulivyosimama. Kwa kweli imeonekana kama maajabu.
Tunashukuru sana kufika hapa waandishi wa habari katika tukio hili ambalo lilifanyika siku ya kuamkia siku ya Pasaka, yani usiku wake ilinyesha mvua kubwa sana ya upepo mkubwa ambao uliangusha miti mingi katika eneo lote hili, na hata nyumba za watu zilianguka sana, hadi sasa hivi bado alama zipo zinaonekana. Kwa hiyo hili tukio limefanyika kutoka ule siku ya Pasaka hiyo hadi sasa hivi, baada ya muda kupita kidogo kama mwezi mmoja, ndio tukaanza kutumia huo mti kwa matumizi ya tukaweza na nyumba kama hii.
Kwa jina ninaitwa Marieta Petro, ni mkaaji wa kitongoji cha Nyang'holongo Center. Na mimi hili tukio nimelisikia, lakini huu mti niliushuhudia. Kuna mvua ilinyesha tukakuta umeanguka wote. Kuna siku tena tulikuja kusali hapa, waliukata matawi lakini umenyanyuka, alafu umeanza kuchipuka majani. Basi nikawa nasikia tu watu wanakuja kuangalia, wa humu kijijini wanakuja kuangalia. Na leo sasa na mimi niona ngoja tu na mimi nikashuhudie kweli ule mti, maana nimkuta hata matawi wameyakatakata, kimebaki kisiki kimenyanyuka. Kweli nimefika hapa nimekuta ndio hali hii, mti umesha simama na majani yamechipuka mengi tu. Ili tukio kwa kweli mimi naona ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu vile, na yeye ameonyesha uweza wake Mwenyezi Mungu.
Tukio kama hili mimi naweza nikalizungumzia kwamba labda ni miujiza ya Mungu, kwa sababu mti huu ulianguka kwenye mvua za mwezi wa 4. Kuna mvua ilinyesha kubwa na ilikuwa na upepo na miti mingi ambayo ilianguka ikiwemo na huu mti, na hata mimi mwenyewe nilishuhudia huu mti umeanguka karibia na nyumba. Basi tukaona kwamba ni jambo la kawaida, lakini tumekaa hizi mvua ambazo zimenyesha kwenye mwezi wa 9 hivi mwishoni mwishoni, basi ndo tukaona kwamba huu mti umeshaanguka tena upya. Sasa tukaona kwamba haya ni maajabu. Kwa kweli mimi nafahamu kwamba mvua ilinyesha mti ukaanguka ukalala chini, lakini kama jinsi mnavyoona hivi umeinuka. Wito wangu ni nimejaribu kukaa na wananchi, na lakini pia nikawaasa kwamba hii ni hali ya kawaida tu, sio kwamba labda ni mambo ya kishirikina. Hii ni mipango ya Mungu tu, kama jinsi tunavyosikia kwa sehemu zingine. Maana mimi niliwahi kusikia tu sehemu zingine kwamba kuna mti ulianguka lakini ukawa umeinuka wenyewe. Lakini leo hii nimeuona kwenye kijiji changu ambako naishi mwenyewe. Hiki ni kitongoji cha Buswakala B, na mimi kama mkaaji wa Nyang'holongo kata ya Nanda kweli nimejionea, lakini sio kwamba labda kuna vitu ambavyo vimezungumzika pale na baada ya kuonekana kwamba mti umeinuka, lakini sijasikia jambo lolote la kusikilizia kwamba labda kuna mambo ya kishirikina.